Lakini leo nizungumzie kipengele cha tatu katika tunda la Roho Mtakatifu, amani. Kipengele cha tatu, amani. Neno amani. Amani. Amani maana yake nini? Amani ni utulivu wa moyo. Tunapozungumzia tunda la Roho Mtakatifu, kipengele cha amani. Amani, tunapozungumzia amani, maana yake nini? Amani. Amani ni utulivu wa moyo, utulivu wa moyo na mawazo yenye misingi katika ufahamu kwamba mambo yote ni mazuri kati ya mwamini na Baba yake wa mbinguni. Amani ya moyo huzaliwa na hali ya kuwa katika hali ya utulivu, mawazo mazuri, ufahamu ulio mzuri kwa mwamini, kuwa karibu na Mungu wa mbinguni. Na mara nyingi unaweza kusikia kukosa amani moyoni, kukosa amani moyoni, nasikia moyo unapoteza amani ghafla, hiyo inakuwepo. Kwa nini haya yanatokea? Amani ya moyo inapokosekana, kuna jambo ambalo umekosea, kuna jambo ambayo hajaenda sawa, kuna mambo ambayo utakuwa umemkosea Mungu. Na inapotokea jambo lolote la kumkosea Mungu, anachokifanya Mungu cha kwanza ni kutowesha amani. Amani ya moyo inatoweka. Unasikia kama dhamiri yako inauma, moyo unauma, unakosa amani kabisa. Kwa wale watu wa rohoni wananielewa, unakosa hata nguvu moja kwa moja ya kawaida, hiyo nguvu ya kawaida ya mwilini unakosekana. Tayari mtu wa kiroho anajua hapa kuna jambo ambalo halijaenda sawa, kuna mambo nimekosea hapa. Yule aliye wa rohoni lazima aende mbele za Mungu kutafuta amani, kutafuta toba, kutafuta mahusiano na kufanya marekebisho ya yale ambayo imefanya amani itoweke. Kwa hiyo amani ni hali ya utulivu wa moyo. Lakini wakati moyo wako una amani, moyo umetulia vizuri, tayari kuna mahusiano kati yako na nani? Na Mungu. Paulo anasema dhamiri zetu inatushuhudia mbele za Mungu kwamba tuko sawa na kwamba hatuko sawa sawa. Unaona? Kwa hiyo dhamiri ya mwanadamu ni kiongozi. Unapofanya sawa sawa, dhamiri yako inajaa amani, moyo wako unakuwa na utulivu mbele za Mungu, unasikia amani tele tele tele. Unaona hiyo? Lakini wakati kuna jambo limetokea, amani inapotoweka, tayari dhamiri yako na moyo unashuhudia kabisa kwamba kuna jambo katikati hapa, kuna kitu umekosea hapo, hujaenda vizuri hapo, umeenda vibaya. Amani ya moyo unatoweka. Unaona hiyo? Kwa hiyo tunda hili inatuongoza kwamba tukae sawasawa pamoja na Baba yetu wa mbinguni. Na tunda hili la amani ndio inayeripoti, inakuripotisha usalama wa kiroho, usalama wako, na inakuripotisha pia kwamba hapa kiroho hauko salama, hauko salama. Unapokosea tayari amani inatoweka. Filipi 4:7. Tuanze na Rumi 15:33. Amani. Rumi 15:33, naomba msomaji tafadhali.
Mungu wa amani na awe pamoja nanyi nyote.
Mungu wa amani na awe pamoja nanyi nyote. Kwa hiyo Mungu